Usinipite Mwokozi, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie wasaa huu kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya baraka nyingi ambazo ameendelea kuziachilia katika maisha yetu. Na niendelee kukaribisha ndugu msikilizaji katika mwendelezo wa somo ambalo tumeanza wiki mbili zilizopita. Tunazungumzia kwa habari ya malango ya kiroho. Na niendelee kukukaribisha sana katika Morning Glory ya siku ya leo, ambayo pia tunaona baraka za Mungu zikiendelea kumiminika juu ya maisha yetu, jambo ambalo linatupa tumaini ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli, na ni Mungu ambaye anatenda, na ni Mungu anayesikia, na ni Mungu aliye tayari kutuhudumia. Na nilikwisha kukueleza kwamba siku ya leo tutakuwa na wasaa mzuri wa kuomba, na ajenda yetu ya kuomba ni kuomba kwa ajili ya malango. Maana yake tunazungumza kuomba kwa ajili ya eneo ambalo linaweza kupitisha vitu vya kiroho viweze kufika katika ulimwengu wa mwili, na kupitisha vitu vya kimwili viweze kuathiriwa na vitu vya kiroho. Na nilikueleza kwamba leo na kesho tutakuwa tunaomba, na leo tutaanza na ombi la kwanza la toba, lakini tutaomba pia kwa ajili ya mambo mbalimbali yanayohusiana na malango, lakini kikubwa sana tutakachoomba ni kwa ajili ya toba. Kwa hiyo tunaomba toba kwa sababu gani? Tunaomba toba kwa sababu yamkini kupitia mambo mawili, matatu, manne, matano ambayo tuliyafanya sisi kwa kuwaza, kunena na kwa kutenda, tulisababisha milango ya kiroho itumike vibaya na adui. Itumike si kwa ajili ya makusudi ya Mungu, bali itumike kwa ajili ya makusudi ya adui. Ndugu msikilizaji, na tuanze sasa, tunaingia kwenye kipengele hiki cha maombi, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Na tunapoomba maombi haya siku ya leo, ningetamani sana ndani ya moyo wako uweke tumaini, uweke imani, ujenge picha na hamu, uweze kujenga kiu cha kuona Mungu anafungua malango kwa namna ambavyo yanaenda kuwa huru, ili yaweze kupitisha cha Mungu, yaweze kupitisha makusudi ya Mungu, yaweze kupitisha mipango ya Mungu, yaweze kupitisha vitu vya Mungu, yaweze kupitisha baraka za Mungu, ustawi wa kimungu, makusudio ya Mungu, muda wa Mungu. Katika kila utakachoomba, weka kiu ya kuona malango yako ya kiroho yanawekwa huru kwa ajili ya kuruhusu vitu vya kimungu viweze kupita. Kwa hiyo tunaomba kama tunavyofahamu, tunaomba malango ya kiroho kwa sababu tulisema kwamba yana vita, lakini tutaomba kwa ajili ya malango ya uzao, kwa ajili ya malango ya aina mbalimbali, malango ya macho, malango ya majira, malango ya madhabahu, malango ya kiroho ya agano, malango ya kiroho inaitwa kuomba toba kwa ajili ya dhambi zote ambazo zimetumika kuwa lango la kupitisha vitu vibaya. Tunaomba pia kwa ajili ya ardhi, lango ardhi. Tunaomba pia lango kwa ajili ya lango inaitwa vitu vya enzi, na tutaomba kwa ajili ya lango inaitwa vipawa au karama. Na tuanze sasa, kama nilivyokuambia, nitakuwa tunaomba kwa vipengele vipengele. Na leo hii tunaanza na sehemu ile ya kwanza ya toba na maungamo kwa ajili ya kuruhusu malango yaweze kufunguka, kwa sababu dhambi ina kawaida ya kuzuia, ina kawaida ya kutenganisha, ina kawaida ya kuweka upande huu na upande mwingine kusiwe na mawasiliano. Sasa sisi tunataka mawasiliano kati ya Mungu, na ili tuweze kuwasiliana na Mungu aweze kupitisha vitu mbalimbali vije kwetu, tunahitaji kutubu, tunahitaji kuungama kwa ajili ya kuruhusu mawasiliano sasa yaweze kupita. Na tutatumia neno la msingi au neno la kusimamia kutoka Yohana 1:1 mpaka mstari wa 9, lakini pia tutatumia Zaburi ya 51 mstari wa 10. Ili Yohana 1, Yohana wa kwanza 1:9 anasema ukitubu dhambi zetu, tukitubu dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utusamehe dhambi zetu na kutusafisha na kututakasa na udhalimu wote. Kwa hiyo unaweza ukaona tatizo ni kukosa usafi ndani ya mioyo yetu. Ndio maana anasema ataweza kutusamehe na kututakasa. Lakini tatizo lingine ni shida ya udhalimu katika mioyo yetu. Sasa unajua kuna vitu ambavyo haviendani na Mungu ndani yako. Tunaenda kuomba toba. Usijifiche wala usijaribu kujiweka kama vile Mungu hakujui. Anakujua sana. Wewe tubu tu. Lakini pia tutaomba kwa Zaburi, kupitia Zaburi ya 51 mstari wa 10, Daudi anasema, E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema na Mungu mwenye faraja ya kweli, tunakuja mbele zako tukiwa na mioyo iliyovunjika na roho yenye unyenyekevu, tukijua kabisa ya kwamba sisi Mungu, pasipo wewe hatuwezi kufanya jambo lolote. Hata tungelikuwa na sifa, tungelikuwa na majina, tungekuwa tunajulikana, tungelikuwa hatujulikani, tungekuwa matajiri, tungekuwa maskini, lakini ile tu kwamba ni wanadamu. Mungu, tunahitaji rehema zako, tunahitaji huruma zako nyingi, kwa sababu tunafahamu kabisa kwa haki na kwa namna inavyojulikana katika maisha yetu, hatuwezi kupenya mahali popote pasipo msaada wako. Hatuwezi kujiongeza, hatuwezi Mungu kuwa na mafanikio, wala hatuwezi kulazimisha malango ya kiroho yaweze kufunguka kwetu. Ni pale tu ambapo tutanyenyekea mbele zako. Ninanyenyekea kama mtumishi wako pamoja na kanisa lako, pamoja na watu wako wa kike na wa kiume. Ninaomba Mungu ni rehemu katika jina la Yesu. Ninatambua kwamba nimekutenda dhambi, tumekutenda dhambi kwa mtu binafsi binafsi na kama kundi na kama jamii na kama familia na kama mataifa na kama watu wa waumini wa kanisa fulani. Mungu, tunakutenda dhambi mara kwa mara kwa mawazo na maneno na matendo yetu, na kwa namna hiyo tunastahili adhabu na hatustahili kabisa kupokea yawezekana baraka kama jinsi Mungu ulivyokusudia. Lakini kwa sababu wewe ni Mungu mwenye rehema na mwenye huruma, ninaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukatutakase Bwana, ukatakase hata vile ambavyo havikuwa na hatia, lakini kwa sababu ya dhambi zetu, kwenye viti vyetu vya enzi, kwenye maeneo mbalimbali, maagano tuliyoyafanya kwenye maeneo mbalimbali, kwa kupitia macho yetu, kupitia Mfalme wa Amani vipawa vyetu, yamkini tulijiinua kupitia Mfalme wa Amani maagano tuliyoingia, yawezekana tulijiinua kwa namna moja au tuliingia mahali ambapo wewe hukutaka tuingie. Yesu Kristo na Bwana na Mwokozi wetu, tunaomba uturehemu, ututakase kwa nguvu ya neno lako, ututakase kwa huruma zako. Tunajua yawezekana tulitumia muda vibaya, majira yakapita tuliyotakiwa kusimamia kusudi lako. Ninaomba ututakase Bwana. Yamkini tulifika mahali tuliona wazi kabisa kwamba tunachokiona na hatukujali yale ambayo tulikuwa tunayaruhusu yapite kupitia macho yetu. Hatukujali ya kwamba pengine macho yetu yalikuwa ni madirisha au milango ya kuingiza vitu katika fikra zetu. Mungu, ninaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukatusamee Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo hatukuitumia madhabahu yako kwa heshima na kwa adabu. Tulifika mahala tuliitumia madhabahu yako kama tunavyofikiri na jinsi mapokeo yetu yalivyo. Hatukujua ya kwamba kumbe palikuwa ni mahali pako ambapo Mungu unapitisha vitu mbalimbali. Ninaomba rehema zako. Warehemu Mungu watoto wako, turehemu waimbaji, turehemu wahubiri, turehemu Mungu waalimu, turehemu manabii, turehemu Jehova hata wale wote ambao Mfalme wa Amani ni mitume, warehemu wazee wa kanisa, warehemu Bwana wa sharika, warehemu Mfalme wa Amani wale ambao ni waombaji uliwaweka kuweza kulinda na kuweza kusimamia ili Bwana waweze kufika mahala kuona utukufu wako, lakini wakaacha kazi yao. Warehemu hata watoto Wadogo ambao Mungu pengine kwa namna moja au nyingine waliingia kwenye maeneo ya madhabahu, hawakuheshimu na hawakuona utisho wako, hawakuona umuhimu wa kuweza kushuka kwako. Yesu, tunaomba utusamehe ikiwa tulienda na sadaka ambazo ni vilema kwenye madhabahu yako, tulienda kwa mazoea, tulienda kwa kutokujali, wala hatukuona ya kwamba Mungu wewe ni mtakatifu. Yesu, ninaomba uturehemu kwa sababu ninajua tumekutenda dhambi. Yamkini tumebadilisha hata kwenye madhabahu yako sehemu ya biashara, tumepafanya ni mahali ambapo ni kama pango la wanyang'anyi. Yesu, tunaogopa kiboko chako, tunaomba uturehemu katika jina la Yesu. Warehemu walioko katika mabara mbalimbali, warehemu walioko katika nchi mbalimbali, warehemu walioko katika makanisa mbalimbali, warehemu wale ambao Mungu yawezekana hata madhehebu yao yalianzishwa kwa sababu ya vita au ya sababu ya tamaa za mali. Mungu, ninaomba tumegeuza madhabahu yako kuwa ni sehemu ya biashara, kuwa ni sehemu ya kupatia vipato, kuwa ni sehemu ya kujitangaza, kuwa ni sehemu ya watu watujue, kuwa ni sehemu ya kuinua Bwana tabia zetu na sifa zetu. Lakini Yesu, tumejua ya kwamba Bwana hatukuwa tunafahamu ya kwamba hapo ni mahali pako patakatifu. Ninaomba uturehemu kwa damu yako ya thamani. Katika jina la Yesu tunaenda mfalme amani tukiomba rehema kwa ajili ya maagano ambayo tuliingia kichwa kichwa. Hatukufahamu ya kwanza ya kwamba yalikuwa ni malango yaliyotusababisha tuingie katika ulimwengu ambao mfalme amani hatuna kontrol nao, na tukaingia maagano ambayo yameenda kusababisha Bwana milango ya kuzimu, milango ya mapepo, milango Bwana ya majini, milango ya kichawi, milango ya umaskini, milango e Bwana ya magonjwa ikafunguka kwetu. Tunaomba uturehemu, tutakase. Tunatubu Mfalme, pamoja na familia zetu, pamoja na wenzi wetu, pamoja na watoto wetu, pamoja na viongozi wetu, pamoja na wale uliowaweka mbele ili watu waweze kututangulia. Katika jina la Yesu Kristo tunatubu, tunaomba uturehemu Mungu, ikiwa yako maagano ambayo yamesimama kihalali kwa sababu ya sisi tuliingia na hatukujua ya kwamba ni njia inayoenda upotevuni. Mungu, ninaomba utusaidie, utusaidie kuturejesha kwenye agano jipya ambalo limejengwa kwa damu ya thamani, ambalo limejengwa kwa damu iliyomwagika msalabani mara moja, limejengwa na Yesu Kristo ambaye ni Simba wa Yuda. Agano ambalo Mungu linatupa kuitwa wana wako, agano ambalo linatupa kuitwa wana tuliozaliwa mara ya pili, agano ambalo linatutoa kwenye laana ya Torati, agano ambalo linatutoa kwenye maagano mabaya, agano linalotutoa kwenye mafundo, agano linalotutoa kwenye mapoza, agano ambalo Mungu linatutoa mfalme wa amani kwenye vifungo vya kila aina, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Msaidie kila mmoja ambaye Mungu aliingia kwenye agano kwa sababu ya maneno ya watu, aliingia kwenye agano ambalo shetani alikuwa ameliandaa ili anaswe na ashikwe, ili asiondoke hapo, asione wala asiambilike. Katika jina la Yesu, kwa toba hii mfalme wa amani, tunaamini ya kwamba maagano yote mabovu ya kipepo ya kijini yanavunjika, maagano ya kichawi yanavunjika, maagano yote ambayo yalipangwa kwa ajili ya kutufisha na kuondoa katika lengo ambalo Mungu likusudia yanavunjika kwa damu ya Yesu. Tunatubu Bwana, tunatubu Jehova, naomba tusamehe. Lakini Mungu tunaomba turehemu, ambapo Bwana tuliruhusu kwa njia ya hili lango linaitwa dhambi. Tumekukosea mara kwa mara kwa kuwaza, kunena na kutenda, na tumestahili mfalme amani kuwa watumwa, lakini leo tunarudi kwako, tunaomba uturehemu Mfalme. Mrehemu binti huyu ambaye anajilaumu kila siku, mrehemu huyu kijana ambaye anajilaumu kila siku, mrehemu huyu mama na huyu baba ambao wanajilaumu kila siku. Katika jina la Yesu ninaomba ukaweke mwanga mpya ndani yao, ukatupe mwanga mpya ndani yetu, ili Mungu, kama iko dhambi ambayo imekuwa ni siri katika maisha yetu na tunaiona ama tunaijua ama hatuijui, Mungu ninaomba kama iko dhambi iliyo na uhalali inayotufunga katika maeneo mbalimbali, ili malango ya kiroho yaliyo matakatifu yasiweze kupitisha vya kwako, katika jina la Yesu tunatubu. E Bwana, kama kuhani wako ninasimama kila eneo lililokuwa limeharibika kwa huyu mtu ambaye anaamini, lililokuwa limeharibika kwangu binafsi, lililokuwa limeharibika kwenye viti vya enzi, lilikuwa Limeharibika Bwana kwenye vipawa, lilikuwa limeharibika Bwana kwenye ardhi. Katika jina la Yesu ninaomba unirehemu, ninaomba uturehemu watoto wako. Tunatubu hata kwa ajili ya vile ambavyo tulidhani ni vitu vya kawaida, tumevizoea na tumeviona kama si vitu vibaya. Tunatubu kwavyo katika jina la Yesu. Tunaomba utusaidie Mungu, tunaomba utusamehe kwa kwamba tulitumia vipawa vyetu kwa kujisifia na kujiinua badala ya kwa ajili ya kupeleka na kuruhusu vitu vya kwako vipite. Tumetumia ardhi zetu Mungu kama sehemu ya ugomvi, na wengine hawazungumzi kwenye familia zao kwa sababu ya tamaa ya kutaka kuwa na ardhi kubwa kuliko watu wengine. Tamaa iliingia. Yesu, ninaomba uturehemu, uturehemu mfalme wa amani, kwa jinsi ambavyo tulikalia vitu vya enzi, na yawezekana tulikaa kwenye nafasi ambazo sio za kwetu na tumenajisi. Yawezekana tumefika mahala Mungu tumezitumia hizo nafasi kuwaumiza watu wengine, tumezitumia hizo nafasi kuwajeruhi watu wengine. Yesu, ninaomba uturehemu. E Mungu, uturehemu kwa damu ya, uturehemu kwa neema, uturehemu kwa uweza, uturehemu kwa njia yake Yesu Kristo. Tunaamini ya kwamba Mungu wewe unaweza kutusamehe dhambi zetu. Leo hii Mungu tunakuja kwako tukiomba ututakase. Tunaomba uturehemu sawasawa na kusudi la kwako katika jina la Yesu Kristo. Zaburi Bwana ile ya 51 mstari wa 10, Daudi anasema, e Mungu niumbie moyo safi. Tunaomba tuumbie moyo safi sasa. Tunaomba tuumbie moyo safi Bwana, ili tuweze kufanya wapya, tuweze kufanywa wapya ndani ya nafsi zetu, ndani ya dhamiri zetu, ndani ya roho zetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya miili yetu, tukafanyike kuwa na roho safi, tukafanyiwe Bwana upya katika jina la Yesu. Na tunaendelea kuliamini neno lako ambalo lenye uweza, ambalo linatuambia kwamba tukiomba jambo lolote katika jina la Yesu, Yesu utasikia na utafungua milango na utakuja kwa ajili yetu, kwa ajili ya kupitisha upendo wako Bwana, na amani ndani yetu, na afya ndani ya miili yetu, na baraka kwenye kaya na maboma yetu, katika maisha yetu. Tunaomba e Mfalme wa amani, neema yako itukumbuke. Tunaomba e Bwana ukatutakase. Tunaomba haya e Mungu tukiamini ya kwamba wewe ni Baba, wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka. Leo Mungu tumekuja kwako kwa toba. Tunaomba uturuhusu watoto wako kupokea, uturuhusu kuamini, uturuhusu kujua na kutambua ya kwamba Bwana unaweza kutenda kwa ajili yetu. Ninaomba ukamsaidia hata yule ambaye alikata tamaa, yule ambaye Mungu alikuwa amefika mahala amejikatia tamaa, hawezi kusimama wala kuongea wala kuwaza positively. Ninaomba umsaidie sasa kwa njia ya neno lako na kwa uweza wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe Mungu ambaye umezungumza wazi ya kwamba wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao zote. Alituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yote. Mungu, tunajua umeweza kutuondoa katika dhiki, ninajua umeweza kutuponya katika shida zetu, na ninajua umelituma neno lako ili liweze kutuponya, na nina hakika ya kwamba hatutakaa kwenye maangamizi kwa sababu ya dhambi tena, wala kwa sababu jambo lolote. Katika jina la Yesu tunajua milango sasa imefunguka. Kama mahali popote ulipo, amini ya kwamba mlango wa kupokea uponyaji umefunguka, mlango wa kupokea uchumi mzuri umefunguka, mlango wa kupokea amani umefunguka. Ni suala la wewe kuamini na kusema, Bwana, ninapokea. Mahali popote ulipo, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, pokea, pokea, amini ya kwamba unapokea sasa furaha yako, unapokea breakthrough yako, unapokea kesho yako, unapokea mambo mazuri katika maisha yako. Usikae tena katika kile kiti ambacho kilikuwa kinapitisha huzuni, kilichokuwa kinapitisha wasiwasi, kilichokuwa kinapitisha magonjwa. Sasa amini ya kwamba Bwana amepitisha uzima, amepitisha uhai, amepitisha uponyaji, amepitisha nguvu, amepitisha kuokolewa, kuinuliwa. Ile mauti haipo tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwenye enzi, ninatamka sasa uzima juu ya wale wote waliokuwa wagonjwa. Ninatamka Bwana kufunguliwa kwa waliokuwa wanateseka na roho za Ninatamka Mungu kuwa huru kwa waliokuwa watumwa kwa namna ya tabia na mazingira mbalimbali ambayo Bwana yaliwafunga. Wape kuona, wape kujua, wape kutambua, wape kuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni huzuni kiasi gani ambayo ilikuwa juu yao, lakini kupitia jina la Yesu huzuni inaondoka. Haijalishi ni kwa namna gani ambavyo adui alikuwa ameandika mauti, lakini kwa jina la Yesu mauti inaondoka. Haijalishi ni kwa namna gani ukoo ulikuwa na shida ya umaskini, lakini kupitia Yesu Kristo ambaye alichukua umaskini ameachilia utajiri, umaskini unaondoka sasa. Haijalishi ni kwa namna gani ambavyo adui alikuwa ameandika ya kwamba hakutakuwa na uzao juu ya familia hii, uzao unapatikana na utasa unaondoka kwa jina la Yesu. Haijalishi ni kwa namna gani iliandikwa ya kwamba huyu mtu hatafanikiwa, ataishia jela, katika jina la Yesu tunaweka ufahamu ndani ya huyu mtu na hilo jela haitakuwa juu yako tena katika jina la Yesu. Haijalishi ni kwa namna gani shetani aliruhusu milango ya madeni, milango ya kukimbia kimbia iwe juu yako kama Kaini, katika jina la Yesu tunatangaza kufunguliwa na roho ya madeni, tunatangaza kufunguliwa na roho ya wivu, tunatangaza kufunguliwa na roho ya kiburi, tunatangaza kufunguliwa na roho ya jeuri, tunatangaza kufunguliwa na roho zote za ushirikina katika jina la Yesu Kristo. Bwana, toba na maungamo haya yakawe ni kicheko kwa mtoto wako huyu, yakawe ni kicheko kwa baba huyu, yakawe ni kicheko kwa kijana huyu, yakawe ni kicheko kwa mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu unayefungua na unayesikia, tunakuamini katika siku ya leo ya kwamba umetusikia. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba endelea kuwa pamoja nasi, msaidie mwanao huyu ambaye pengine hajui anachokifanya, lakini msaidie kumfungulia hata kwa njia ya ndoto aone, hata kwa njia ya maono aone, hata kwa njia mfano amani ya neno lako kupitia watumishi mbalimbali aone ya kwamba Bwana unataka umfungue, ili hata ardhi yake iweze kuwa huru, ili hata nyayo zake ziweze kuwa huru, ili hata ufahamu wake uweze kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Na ikawe hivi kwako, kapokee majibu ya maombi yako, na ikawe hivi kwako, amani ikatawale ndani yako, na ikawe hivi kwako ya kwamba giza lililokuwa mbele yako linaondoka, na ikawe hivi kwako ya kwamba afya inarejea, na ikawe hivi kwako amani ikarejee, na ikawe hivi kwako uzima ukarejee, na ikawe hivi kwako nguvu zikarejee katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba haya Mungu tukiwa na imani na ya kwamba umetusikia. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, na kila mwenye pumzi na akiri na kusema na iwe hivi, na iwe hivi katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa kuwa unamwamini Mungu na kwamba umeomba pamoja nami katika maombi haya ya toba na maungamo, natamani sana upokee baraka zake Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake daima na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na kila mwenye pumzi na akiri na kusema amen.